Kwa hiyo tunaendelea. Turudi kwenye Wagalatia. Wagalatia 4:3 nakwambia, kadhalika na sisi tulipokuwa watoto tulikuwa tukitumikishwa na kawaida za kwanza za dunia. Hata ulipowadia utimilifu wa wakati, Mungu alimtuma mwanaye ambaye amezaliwa na mwanamke, amezaliwa chini ya sheria. Kwa nini Yahawasha alizaliwa chini ya sheria? Unaona? Unapozaliwa chini ya sheria unakuwa chini ya laana za sheria. Hata Yahawasha yao Yesu alienda utumwani kama ilivyonenwa kwenye Kumbukumbu la Torati ya 28. Wakati Yahawasha anazaliwa, wana wa Israeli walikuwa chini ya utawala wa Rumi. Hata ukiangalia ile movie ya Yesu, japokuwa yule sio Yesu, wanakuonyesha Warumi wanawatawala wana wa Israeli. Kwa hiyo alizaliwa chini ya laana za sheria, sio tu chini ya sheria, kwa sababu matokeo ya sheria ni laana za sheria. Alipitia yale yale maisha tunayoishi mimi na wewe, kuwatumikia maadui zetu. Hata Yesu alikuwa analipa kodi kama tunavyofanya sasa hivi, tunalipa wazungu. Sio unaambiwa Tanzania ina deni sasa hivi sijui la trilioni ngapi kwa sababu ya kodi, kwa sababu ya kodi na nani na mikopo ya riba kubwa. Mambo hayo hayo yalikuwa yanaendelea zamani Israeli. Unaona? Kwa hiyo alizaliwa chini ya laana za sheria ili atukomboe sisi. Kwa sababu kiuhalisia hakuna mtu anaweza kutukomboa kutoka kwenye hizi laana za sheria. Kwa hiyo naambiwa kwamba amezaliwa chini ya sheria kusudi ya wakomboe hao waliokuwa chini ya sheria. Waliokuwa chini ya sheria ni kina nani? Wana wa Israeli. Turudi kwenye Kumbukumbu la Torati ya 28. Kumbukumbu la Torati ya 28:1 anakuambia, itakuwa utakapoisikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yote niliyoagiza leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote hapa duniani. Unaona? Kama Mungu aliwaambia sasa, nyinyi wana wa Israeli mkizitunza sheria zangu, kwa sababu maagizo Mungu aliyowapa wana wa Israeli ni kuzitunza sheria zake. Unaona? Hayo ndio maagizo ambayo Mungu aliwapa wana wa Israeli, ni kuzitunza sheria zake. Unaona? Ni kuzitunza sheria zake tu. Hayo ndio maagizo ambayo Mungu aliwapa wana wa Israeli. Lakini kilichotokea ni nini? Ukianza kusoma kitabu cha Danieli ya 9, tulivunja kila amri. Amri ziko 613 tulizivunja, tukatengeneza za kwetu. Ndio maana Yahawasha wakati alipokuwa anapambana na Mafarisayo, kwa nini Yahawasha alikuwa anapambana na Mafarisayo? Na kila siku alikuwa anaongelea sheria, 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 sheria. Kwa sababu Mafarisayo wao walikuwa juu ya sheria. Wakawa na uwezo wa kupindisha sheria. Wanatunga sheria za, yani kwamba sheria wanazifanya kama wao wanavyotaka, wanazisuka kama wao wanavyotaka. Kwa hiyo sio tu tulivunja sheria, tukajitungia na za kwetu. Kwa hiyo sasa tukawa tumevunja ule mkataba au tukawa tumevunja lile agano kati yetu na Mungu. Ndio maana tukapigwa penalty, tukaadhibiwa. Hapo sasa ndio unakuja unapata kitu kinaitwa laana za sheria. Unaona? Kwa kuwa tulishindwa kuzitunza sheria, tukawa tumeangukia kwenye kitu kinaitwa laana za sheria. Unaona? Unaona? Kwa hiyo tusome Kumbukumbu la Torati 28:68. Anakuambia Bwana atakurudisha tena Misri. Na hilo neno Misri ukienda kuangalia ni Egypt. Ambao neno Egypt ni neno la nini? Neno Egypt ni neno la Kigiriki ambalo linamaanisha nyumba ya utumwa. Kwa hiyo Biblia inakwambia Mungu atawarudisha kwenye nyumba ya utumwa. Anakwambia kwa merikebu atawarudisha kwenye nyumba, kwamba Mungu atawarudisha kwenye nyumba ya utumwa kwa njia ya meli. Kwa hiyo ndio maana unajua hii Misri ilikuwa inaongelewa hapa sio Misri ile Misri. Unaona? Hapa ilikuwa inamaanisha tu Mungu atawarudisha utumwani tena kwa njia ya meli. Na wewe kama msoma Biblia unaenda sasa kuangalia ni wakina nani ambao walipelekwa utumwani kwa njia ya meli. Kwa sababu ukirudi Kumbukumbu la Torati 28 hapa hapa ukarudi 48, sababu mtu anaweza kusema hata Wachina na walienda utumwani. Biblia imeelezea mpaka detail ya mwisho kwamba hawa watu walioenda utumwani waliendaje.
Kwamba Kumbukumbu la Torati 28:48 anakuambia kwa hiyo utawatumikia adui zako atakaowaleta Bwana juu yako. Sisi Afrika hapa tunachokifanya ni nini? Tunatumikia adui zetu. Ndio maana kila nchi hapa Afrika ipo kwenye deni kubwa. Unaona? Unaona? Utawatumikia adui zako atakaowaleta Bwana juu yako kwa njaa, kwa kiu, na kwa uchi, na kwa uhitaji wa vitu vyote, naye atakuvika kongwa la chuma shingoni. Kwa hiyo tumeona kwenye 68 kwamba tutarudishwa Misri kwa njia ya merikebu. Kwa hiyo tutaenda kwenye nyumba ya utumwa kwa njia ya meli. Sio hivyo tu, tukirudi 48 anakuambia tutavikwa kongwa la chuma shingoni, ile minyororo ambao watumwa walikuwa wanavikwa. Unaona? Kwa hiyo hizi zote ni laana za sheria. Na ndio maana sasa Yahawashi naye akazaliwa chini ya sheria. Unaona? Chini, kwa sababu hapo tulikuwa tushaanguka kama taifa wakati Yahawashi anazaliwa. Ndio maana tulikuwa chini ya utawala wa Rumi. Tulikuwa tushaanza kuishi kwenye laana za sheria tayari. Tulikuwa tushaanza kutumikia, kwa sababu unaposema laana za sheria unaongelea ile penalty ambayo Mungu aliiweka kwa sisi kutokutii sheria zake. Kwa hiyo ile penalty sasa ndio kama hivi utumwa, tunawatumikia maadui zetu kwa uchi, njaa na kiu. Hata Warumi wakati wanatawala Israeli walikuwa wanawatawala wana wa Israeli katika mazingira magumu. Ulikuwa hauruhusiwi hata kuhubiri. Mkienda kusali mnasali katika uangalizi. Kuna mapolisi, kwa sababu zamani pia Rumi nao walikuwa na aina zao za mapolisi. Wale walioenda kumkamata Yahawashi wale walikuwa ni mapolisi wa zamani. Unasali kwenye tempo alafu nje kuna watu. Unaona? Kwa hiyo tunaendelea. Nakwambia Bwana atakurudisha tena Misri kwa merikebu. Kwa hiyo tushaona hii kurudishwa Misri kwa merikebu alikuwa anaongelea kina nani hapa? Unaona? Hii kurudishwa Misri kwa merikebu alikuwa anaongea kina nani hapa? Tuendelea. Kwa njia ambayo nilikuambia hutaiona popote, nanyi huko mtauzwa kwa adui zenu. Unaona? Kuwa watumwa na wajakazi. Unaona? Wala hapana atakayewanunua. Hii haiongelei kwamba tumeenda kuuzwa, tumeuzwa kama watumwa tukakosa soko. Kwa sababu tulipoenda kuuzwa kama watumwa tulikuwa na soko sana, tulikuwa tunanunuliwa. Kwa hiyo hii hamna atakayewanunua inamaanisha nini? Hapo tena unaenda kwenye sheria. Ndugu yako anapouzwa utumwani, wewe unaenda kumnunua, kumkomboa. Kwa hiyo hii ilikuwa inamaanisha hakuna atakayewakomboa. Kwenye Biblia ya Kiingereza inasema nobody will redeem you. Kuredeem ni kukomboa. Kwa hiyo hakuna mpaka sasa hivi nani ametukomboa? Wamekuja kina Nyerere wamekufa wameondoka. Kuja kina Patrick Lumumba wamekufa wameondoka. Kuja kina Gaddafi wamekufa wameondoka. Wamekuja kina Magufuli wamekufa wameondoka. Kwa hiyo hakuna mtu atakayewanunua, hakuna mtu ambaye atawatoa kwenye hii hali ya utumwa. Kwa hiyo na nyinyi mnaoongelea sijui hatuna uongozi bora, tuchague uongozi bora, tuchague nini, nini katiba. Kwa sababu wewe unapokuwa na mtu ni kiongozi wa nchi, hata uwe na katiba nzuri kiasi gani, kwa sababu sheria huwa ina mianya yake. Biblia inakwambia wale wanaoandika sheria kwa ushupavu. Ukuta watu wamejipinda wanaandika sheria kama kwenye nini? Tunasema kwamba kwenye katiba ya Marekani. Ile ile katiba ya Marekani kuna watu wanaweza kucheza nayo. Ndio maana umeona kuna nchi zina katiba nzuri tu kama South Africa. South Africa wana katiba nzuri tu, ni moja kati ya nchi wana katiba nzuri. Ghana, lakini ni umaskini. Unaweza kusema South Africa wana maisha yale ni majumba tu. Walio na maisha mazuri South Africa ni wazungu. Na waliojenga yale majumba unayoona South Africa ni wazungu pia. Wazulu wanaishi maisha magumu sana. Ndio maana wazulu kila siku wanaandamana. Wewe unadhani kwa ajili gani wazulu wanaandamana kila siku? Wewe unadhani kwa ajili gani wazulu wana nini? Walikuwa wanapigana na wa Nigeria hapa juzi tu, sijui mwaka jana kwenye corona. Walikuwa wanatandikana na wa Nigeria. Swala lilikuwa ni kwamba wa Nigeria wakienda kule wanawaibia kazi wazulu. Kwa hiyo kazi kule hamna, ni kama hapa tu. Ukienda Kenya hapa mambo ni magumu, na Kenya wana katiba nzuri tu. Unaona? Kwa hiyo na hiyo katiba, hayo mambo ya katiba, sijui unaweka katiba nani aliyewapa? Wazungu. Kwa hiyo bado unakuwa unacheza kwenye mikono ya wanyang'anyi wako, kwenye mikono ya wanaokutawala. Kwa hiyo Biblia inakwambia hakuna mtu Hakuna mtu atawakomboa. Kwa hiyo hapo nikiwa nimeongea hapo, ngoja turudi kwenye kitabu cha Isaya. Atakayeweza kukuokoa ni Yahawashi. Tuende kwenye kitabu cha Isaya haraka sana. Katika kitabu cha Isaya 11, na kwamba basi itatoka chipukizi katika shina la Yese. Atatoka, kwa Kiswahili tunasema mwamba. Achana na hii miambo, unakuta mtu anajiita mwamba alafu hapo hapo ni shoga. Unakuta mtu anajiita mwamba hapo hapo analia lia kwa mwanamke. Wewe ni mwamba gani? Unaona? Chipukizi katika shina la Yese na tawi litakalostawi litakalotoka katika mizizi yake litazaa matunda, na roho ya Bwana atakuwa juu yake, roho ya hekima na ufahamu, roho ya ushauri na uweza, roho ya maarifa na ya kumcha Bwana. Na furaha yake itakuwa katika kumcha Bwana, wala hata hukumu kwa kuyafuata anayoyaona kwa macho yake, wala hata onya, unaona, kwa kuyafuata anayoasikiayo masikioni yake, bali kwa haki atawahukumu maskini, naye atawaonya wanyenyekevu wa dunia kwa adili, naye ataipiga dunia kwa fimbo ya kinywa chake, na kwa pumzi ya midomo yake atawaua wabaya. Na haki itakuwa mishipi ya viuno vyake, na uaminifu mishipi ya kujifungia. Anakwambia mbwa mwitu atakaa pamoja na mwanakondoo, na chui atalala pamoja na mwanambuzi, ndama na mwanasimba na kinono watakula pamoja, na mtoto mdogo ataongoza, ng'ombe na dubu watalisha pamoja. Kwa hiyo ilikuwa inaenda kwenye ufalme wa mbinguni. Turuke mstari wa 10, nakwambia na itakuwa katika siku hiyo, ambayo siku hiyo hatujaifikia bado. Unaambiwa na itakuwa katika siku hiyo ambapo haya mambo yote yatafanyika. Tutamaanisha sasa siku hiyo ambapo Yahawashi atakuja sasa kuwaokoa ndugu zake. Ndio maana tunakuambia kila siku na tunakusisitiza kwamba ufalme wa mbinguni ni kwa ajili ya wana wa Israeli tu. Kwa sababu tushaona Yahawashi alikuja kukufa ili kuwakomboa walioko chini ya laana ya sheria, na waliokuwa chini ya laana ya sheria ni makabila 12 ya Israeli. Kwa hiyo kwa maana nyingine ufalme wa mbinguni ni kwa ajili ya wana wa Israeli tu, na ufalme wa mbinguni utakuwa hapa hapa duniani. Usiwasikilize watu wanakuambia tutakuwa tunaelea huko angani, tunakaa kwenye magorofa. Anakuambia, nitarudia mstari wa 10, anakuambia na itakuwa katika siku hiyo shina la Yese lisimamalo kuwa ishara kwa kabila za watu, yeye ndiye ambaye mataifa watamtafuta, na mahali pake papumzika patakuwa na utukufu. Na itakuwa katika siku hiyo Yahawashi atakapokuja sasa, anakuambia Bwana atapeleka mkono wake mara ya pili, kwa sababu tuliona Biblia inakwambia kwamba Mungu atawarudisha Misri tena kwa merikebu. Kwa hiyo hii ni mara ya pili tutaenda Misri, inamaanisha mara ya pili tutaenda utumwani. Kwa hiyo ndio maana hapa anakuambia Mungu atanyoosha mkono wake mara ya pili. Mara ya kwanza ilikuwa ni wapi? Mara ya kwanza ilikuwa ni Misri. Nakwambia na itakuwa siku hiyo Bwana atapeleka mkono wake mara ya pili ili ajipatie watu wake watakaosalia kutoka Ashuru, kutoka Misri na kutoka Pathro. Unapoongelea watu wake unamaanisha nini? Unapoongelea watu wake unamaanisha ni wana wa Israeli. Unaona, kwa Kiingereza tunasema his people. Unaposema watu wangu unamaanisha umiliki, yaani kwamba ni umilikishi. Unaona, unaposema viatu vyangu, unaona, unaposema, unapoenda dukani lenye viatu unasema viatu vyangu viko wapi? Umaanishi ni viatu vyote. Kwa hiyo Mungu anaposema watu wangu anamaanisha ana kikundi cha watu wachache hapa duniani ambao anawaita watu wake. Unaona? Kwa hiyo tukitoka hapo tuende kwenye Amos. Tuende kwenye kitabu cha Amos wa 3. Anakuambia Amos wa 3, anakuambia lisikilizeni neno hili alisemalo Bwana juu yenu. Juu yenu kina nani? Mtu mwingine tena anaweza kusema hapo si juu yenu, unaongelea watu wote. Lisikilizeni neno hilo alilosema Bwana juu yenu, enyi wana wa Israeli. Unaona? Juu ya jamaa yote niliyowapandisha kutoka nchi ya Misri, nikisema ni nyinyi tu niliwajua katika jamaa zote zilizopo duniani. Kwa hiyo Biblia inaposema atanyosha mkono wake mara ya pili kuwakomboa watu wake, unaona? Kwa hiyo inamaanisha ana watu fulani. Sasa hao watu tunawajuaje? Unawajua kwa kusoma Amos ya 3. Mungu anasema katika jamaa zote hapa duniani Katika familia zote zilizopo hapa duniani, Mungu amewafahamu wana wa Israeli tu. Na wana wa Israeli ni kina nani? Wana wa Israeli ni makabila 12 ya Israeli, ambapo kuna Yuda, kuna Isakari, kuna Benjamini, kuna Lawi, kuna Rubeni, kuna Simeoni, kuna Zabuloni, kuna Naftali, kuna Asheri na kuna Gadi. Unaona? Hao ndio makabila 12 ya Israeli. Unaona? Hao ndio makabila 12 ya Israeli. Unaona? Ambao hayo ndio Mungu anahusika nayo kwa sasa hivi. Na ukombozi ni kwa ajili yao. Ndio maana tunakwambia utoke huko unapoabudu hii miungu mingine, kwa sababu watu leo wote, karibuni watu wote leo hapa Tanzania wameenda kusherehekea nini? Wameenda kusherehekea hii mwaka mpya. Ni unakula unakunywa sawa, lakini hayo mambo unayafanya rohoni, kwenye ulimwengu wa roho ni unaabudu Mungu anaitwa Janus. Kwa sababu huu mwezi tunauita ni Januari, ambao hii Januari, neno Januari imetokana na Mungu anaitwa Janus ambaye ndio mnamwabudu. Nimesha kuelezea na kwenye Christmas, unapoenda kusherehekea Christmas unamwabudu Mungu anaitwa nani? Anaitwa Mungu Jua, ambao hiyo zamani ilikuwa inasherehekewa hiyo siku Christmas ilikuwa inasherehekewa kama Saturnalia. Unaona? Nikarudia tena nakwambia Amos 3:1 nakwambia, lisikilizeni neno hili alisemalo Bwana juu yenu, enyi wana wa Israeli, juu ya jamaa yote niliyowapandisha kutoka nchi ya Misri, nikisema ni nyinyi tu niliowajua katika jamaa zote zilizopo duniani. Kwa sababu hiyo nitawapatiliza nyinyi maovu yenu. Hapo haya maovu yetu ni nini? Laana za sheria, utumwa. Kwa hiyo Mungu anatupatiliza uovu wetu juu ya vichwa vyetu sisi na watoto wetu mpaka atakapokuja Yahawashai mara ya pili. Na ukienda Misri, wakati wana wa Israeli wanatoka Misri, yule malaika ambaye alikuwa anatangulia mbele yao alikuwa ni Yahawashai. Tutaenda kusoma hiyo kwenye nani? Kwenye nini? Kwenye Matendo ya Mitume 2 kama sijakosea, kama sio 2 ni 3. Ona Petro alikuwa anamuongelea Yahawashai, alafu akawaambia huyu ndio malaika ambaye aliwaongoza babu zenu walipokuwa kwenye jangwani. Unaona? Sasa hivi tena anatuongoza tena kwenye hii safari, kwa sababu sasa hivi tupo jangwani, tupo jangwa la kiroho. Unaona, unapokuta taifa zima hawajui wao ni kina nani, ndio unaenda kwenye ile bonde ya mifupa mikavu. Unaposema bonde ya mifupa mikavu unamaanisha ni jangwa, hakuna maji. Mifupa imelala kwenye jangwa, hakuna maji. Unapoongelea maji unaongelea uelewa, hatuna uelewa. Ndio maana unaona watu leo wameenda kusherehekea Christmas, sijui nini. Wanasherehekea sijui mara Valentine, wanasherehekea siku za kuzaliwa. Hautaki kusherehekea siku yako ya kuzaliwa. Unaona, unakuta una vitoto vinakulazimisha, baba, siku yangu ya kuzaliwa, mbona jirani amesherehekea siku ya kuzaliwa? Tandika kofi. Hakuna kusherehekea siku ya kuzaliwa hapa. Kuta demu wako anakulazimisha, bwana, usiposherehekea siku ya kuzaliwa tuachane mimi na wewe. Mwambie fuck you man. Mwambie acha usenge, nenda pita kushoto. Na mtu mwingine anaweza kusema mbona unatukana mtumishi? Ndio hivyo, cheni usenge. Unaona? Unakuta huko kanisani wanakuambia bwana usitukane. Alafu yule anakuambia usitukane, nimeshatoa mimba kama 10. Huo si ndio unafiki tunaoongelea? Au unakuta mtu limesimama pale linahubiri, limevaa suti. Nakwambia jamani, wewe nimemsikia fulani alikuwa anamwambia mwenzake acha usenge, tumemtenga kwa miaka 10, tumemtenga kwa siku 30 kanisani. Nakuta yule unaongea hapo ni chawi, limeua toka na miaka 10, ni mchawi, ameua watu kama ukiwajaza hapo unaweza kujaza Mbeya nzima. Unaona? Hata Yahawashai, unaona? Watu walipompelekea habari za nani, za Herode, Yahawashai aliwajibuje? Akawaambia kamwambieni huyo mbweha. Unaona, hiyo ilikuwa ni miaka 2000 iliyopita. Miaka 2000 iliyopita ukimuita mtu mbweha, hiyo ni sawa na kumuita sasa hivi msenge. Kwa hiyo kusema msenge hiyo sio dhambi. Na watu wengi huwa wanadhania kwamba dhambi, unaona, unapoongea maneno fulani mabaya, hiyo ndo dhambi. Yaani kwamba dhambi ni hulka. Kwamba hey, jamaa hili linaongea maneno mabaya na makali, hulka. Dhambi ni kukiuka sheria. Napokuambia wewe ni msenge na kweli ni msenge, sijakiuka sheria yoyote hapo. Wanakuambia kwa Kiingereza sin is a transgression of the law, kwamba dhambi ni kukiuka sheria. Naona kama kuna mvua inakuja. Ngoja tuende kwenye Isaya ya 13. Isaya ya 13 au ni 14? Isaya ya 14. Isaya ya 14 anakwambia, maana Bwana atamhurumia Yakobo, atamchagua Israeli tena.
Sifa na utukufu ni kwa Yahawa Bahashem Yahawashi. Kwa hiyo Biblia inakwambia Bwana atamchagua Yakobo tena. Kwa sababu kuna watu wanasema kwamba sijui sasa hivi wokovu ni kwa ajili ya kila mtu. Biblia inakwambia Bwana atamchagua Yakobo tena. Unaweza kusema kwamba ukisema Israeli, mtu anaweza kusema kila mtu ni Israeli, ametaja kabisa Yakobo. Unaona? Bwana atamhurumia Yakobo, atamchagua Israeli tena, naye atawaweka katika nchi yao wenyewe, na mgeni atajiunga nao, nao wataambatana na nyumba ya Yakobo. Kwa sifa na utukufu ni kwa Yahawa Bahashem Yahawashi Bahashem Kaka Dash. Nimefika mwisho wa neno hili, naona kama mvua inataka kuja. Tukutane tena Jumamosi inayokuja. Usisherehekee mwaka mpya.